Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu, nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Kwa hivyo nazidi kumshukuru na ninazidi kumuinua kwa sababu pia ni Jehova. Ni asubuhi njema ambayo Mungu amenipa ama ametupa tuongeleshane na pia tuombee nchi yetu na pia tuombee masafari. Safari ni nyingi ambazo watu wanaenda wakati huu ni Disemba. Leo ni Tuesday, yeah, leo ni Tuesday. Ni December, leo ni Tuesday tarehe 20, I think so. Yeah, ni tarehe 20 December 2022. Nimesema ni tarehe 20 December 2022. Angalia mwaka unaenda kuisha. Na saa hii watu wengi wana travel. They are traveling through trains, through air, that is through airplane, wana travel sana. Wengi wanaenda na matatu, wengine na njia nyingi ambazo wanaenda nazo katika shughuli za Disemba. Na tuwezi tu tukakaa hivyo bila kukumbuka kuwaombea. Watu wengi hawaombangi, mimi najua hivyo, watu wengi hawaombangi. Na ni jukumu letu kama Wakenya kuwaombea, kujijua na kujielewa. Na watu tu amuka si kila saa. Kuna watu waombangi, kuna watu wananga shughuli na maombi, na ni vibaya tena zaidi. Ni vibaya tena zaidi. Kwa hivyo ni vyema kuomba, ni vyema kushukuru na kumwambia Mungu awe nasi muda wote, na awe nasi katika nchi yetu ya Kenya, na awe katika safari zote wakati huu, awe katika safari zote. Tuombee barabara zetu tusizingire, na tusianointi na damu ya Yesu Kristo, na itembee mahala pale. Nimeota ndoto mimi usiku wa leo, kabla saa hii niamke masaa fulani. Nikaota ndoto fulani. Nimeona kikitu kinakaa kitanki cha chuma, kitanki cha chuma kikubwa. Na hiyo kitanki kina ruru kwa mashamba, kina ruru kwa shamba, kina ruru kwa shamba. Na kina ruru from kutoka mbali, sababu ni mahali ni kama kimfereji, na kinakaa kitanki hivi, kitu loud kikubwa kikiasi. Na hiyo kitu ikaachiliwa na njia fulani, na wenye walikuwa nao kwa mikono yao, ama wenye walikuwa na kidiru, wakidiru na hiyo wakifanya kazi na hiyo kitanki. Ni kama watu wa kuchimba mitaro hivi venye naona sewage inawekagwa, kama unajua venye sewage huwekwa, sewer line. Hiyo kitu kikubwa, kipisi hivi kikubwa kinono hivi kinakaa tank, na kikaruru sana kwa shamba, kikaruru sana, kikaenda mahali kimepitia, kimeenda kikitengeneza barabara, kimeenda kama kimetengeneza barabara. Kwa hivyo kimelalisha mahindi, kimelalisha kila kitu. Nikaona kuna watu wamekutwa mahali na kikawakuta wewe. Mimi sikuona mtu akigongwa sana, sikuona mtu akigongwa. Although nimeona mahali fulani watu ni tukapiga duru, nimeona kuna duru fulani na ni kama wameweza kupotea. Hiyo tanki kapita na ikaenda sana. Nataka kusema namna gani? Hiyo ni mambo ambayo inaendelea kwa nchi yetu ya Kenya. Hiyo ni mambo ambayo ni maajali. Hiyo ni maajali, mtu wa Mungu, mahindi ndio hiyo. Kwa hivyo tunafaa kuombea mvua izidi kunyesha. My friend, my friend, nilikwambia maombi ndio itatusaidia. Nimeona mvua, nimeona mahindi imelalishwa na mimea, alafu inaenda inakuta watu wanajaribu kutoroka, alafu hiyo kitu inapita kabisa. Kwa hivyo mimi ni kama mchungaji na mimi ni nabii, we require to pray much. Tumepanda sikatai na mimea inazidi kwenda juu, lakini lazima tuombe. Hiyo ni ndoto yangu kama mchungaji, na nimesema masaa mawili ama moja haijaenda sana, ni almost 1 hour, sababu hii ni asubuhi, hii ni Tuesday asubuhi, na nataka kuombea hiyo mambo yote. We pray, my friend, we have to pray. Lazima tuombe. Maandiko itufichi inasema kitabu ya Filipi 4, kabla tuombe, inasema Filipi 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Kwa hivyo hii ni mambo na furaha. Tukiwa na furaha, Wakenya, let us be happy. Let us be happy. If you want to be blessed by God, let us train ourselves to be happy. Ngojeni tuwe na furaha na tuwe nayo, maana inasema na tuwe nao Upole wenu ujulikane na watu wote. Tuwe na furaha na tuwe nao wakati wote, na tena Wakristiano na Wakenya tuzidi kuvumilia na kuombeana. Tuombeane haswa, tuombee serikali. Tunapoombeana sisi wenyewe, let us pray for the government. Let us pray for the Kenyan government and for the entire world even. Anasema ya kwamba na upole wenu kama Wakenya, kama watu wa Mungu hujulikana na watu wote. Bwana yu karibu, yu karibu. Bwana yu karibu. Mungu ako karibu, na nimekuambia juzi, nimekuwa nikikwambia wakati wote unaona ni kama uko mwisho, wakati wote unaona kama kuna mambo imekufinyilia, wakati wote unaona ni kama hujui ufanye nini. Nimekuambia hivi na uelewe vizuri, ati Bwana wakati wote anakuwa karibu. Jehova anakuwa karibu kila wakati. Mungu anakuwa karibu sana na wewe. Kama angekuwa karibu na Ibrahimu na kisu ilikuwa juu, Ibrahimu angeua mtoto wake. But malaika akamwambia kwamba achana na mtoto, wacha hiyo kisu kuteremsha. Hiyo kisu usiguze mtoto, hapo kando kuna kondoo. Nataka kusema namna gani? Mungu huwaga kila wakati yu karibu. Yu karibu kukuponya, yu karibu kukuinua, yu karibu, anakuwa karibu kila wakati kufanya mazuri. Hata zaidi tutakapoomba, atazidi kufanya mazuri kwa nchi yetu ya Kenya na kwa yale mambo ambayo tunataka ingilie. Maana nasema kitabu hiyo Wafilipi 4 mstari wa 7 sasa wa sita inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, kwa kusali na kuomba. So lazima tukae tukiomba sana. Yaani lazima tukae tukiomba sana after hii masherehe na after hii mambo ma holiday ya December. You have to be prepared to pray. We have to pray. Yaani you have to pray. Januari yes isa bila maombi. Maombi makali, maombi makali ya maombi ya kujinyima kabisa. To welcome the new year. My friend, ni maombi itatusaidia kama Wakenya. Nimekwambia hiyo tanki venye imeenda na nitarudia tena. Hiyo tanki ilikuwa kuna watu wako nayo mahali. Ni kama mitaro wanachibia, kama venye sewer line huchibiwa mashimo. Hivyo ilikuwa ni kama hiyo, na ikaachiliwa na njia fulani ikaachiliwa na ikaenda mbali sana, na ikaenda ikiroro, ni kitu mzito, kitu kubwa. Hivyo imeenda ikapitia kwa majani kwa mahindi, kwa mimea. Alafu ikakuta watu walikuwa wanafanya kitu mahali, watu kama watatu hivi, na hata kama kumepigwa kaduru akaondokea, imeenda ikipita na ikatengeneza kitu kama barabara juu ya mimea wenye wanaweza mahindi ama napier grass, mambo kama hayo, ikaenda ikilalisha na ikielekea. Na hii mahindi ilikuwa mazuri sana, ilikuwa mazuri, ilikuwa inaendelea kukomaa, ilikuwa inaendelea vizuri ikikomaa. Yaani karibu itoe maua mahindi, ikienda kutoa maua ndio ikomae. Kwa hivyo ni kumaanisha ile kitu ama ile roho inaachiliwa, ni roho inaachiliwa mahali fulani. Kwa hivyo jua ingine ni kuachiliwa, mtu wa Mungu. Jua ingine ni madhabahu inafanyagwa. Na nyinyi ambao mmezoea kuinulia nchi yetu maibada baya, nyinyi ambao mmezoea na anyway kuinulia nchi yetu maibada baya in any way, sababu njia ni nyingi za kuharibu mambo. Sababu hao ni watu, si ati ni nini, ni watu, lakini kazi yao ni kuinua ibada zisizofaa. Nataka kusema namna gani? Kuna Mungu mbinguni na kuna Mungu mweza. Tutaomba sisi, lazima tutaomba, and our God will hear us. Yaani wewe inua ibada zako tu, lakini hauna nguvu na hauna uwezo. Nchi ya Kenya hatutakuwa na njaa tena. Nchi ya Kenya tutaomba mpaka Mungu atengeneze njia kokote hakuna njia. Na wewe mtu wa Mungu, ninapoongea hivyo, mimi naongea nikiwa ndani ya roho. Jifiche kwa Jehova, jifiche kwa Jehova, jifiche kwa Jehova. Oi, Elijah hata kama kuliharibikaga, mtu wa Mungu hakuwa na njaa. Hakuwa na njaa. Mimi naongeanga spiritually, naongeanga in the world of spirit. Na sababu Elijah hata kama kulikuwa na njaa miaka 3.5, hakuna wakati alipata njaa. Mimi si yuko mwilini. Mimi nitajificha kwa Mungu na watu wangu na familia yangu na wale ambao watanisikia wajifiche kwa Mungu, mambo yote itakuwa mazuri. There is God in heaven, my friend. There is God in heaven ambaye ni mweza wa yote. Maana inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali na katika, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hivyo lazima tushukuru. Saa hii angalia, saa hii just angalia, saa hii tunaongea na nyinyi hivi. Ni watu wangapi ambao wameenda mbele ya Jehova na ibada ya shukrani? Mimi sisemi shukrani ya mdomo, asante Mungu, Unajua kuna watu shukuru hivyo ni vizuri. Asante Mungu kwa kutulinda wiki mwaka mzima, umetushikilia hiyo mambo yote, umeshikilia familia, umeinua ibada, ibada umeinua ya shukurani, mtu wa Mungu. Umeenda mbele ya makuhani, umeenda mbele ya pasta fulani, umeenda mbele ya mchungaji wenu, ukaamua kuenda Sunday moja kusema ni asante. Kama kwangu mimi hiyo lazima ifanyike. Washirika wangu nataka wajue hivyo mahali popote watasikia hii mahubiri. Kabla mwaka uishe, sijui ni Saturday, sijui ni Friday, Saturday usiku. I think ni Saturday ya kuvuka mwaka kabla mambo mingi. I think so. Nini? Hii Saturday ya kuvuka mwaka tarehe 31 December. Nini? Kabla mambo mengi kesha ikianzia tashukuru. Tashukuru. Mimi siwezi kubali kuruka mwaka bila kushukuru. Nilienda na kikundi fulani kushukuru mahali na tukafanya vizuri. Yaani, kwa hivyo kanisa mzima inafaa kuinua ibada ya shukurani tarehe hiyo 31 December, sababu siwezi fikisha mwaka mpya, siwezi kubali kufikisha mwaka mpya bila shukurani. Kwa hivyo washirika wangu mahali popote wanazisikia watafikiwa na hii mahubiri, wajue na waelewe tarehe 31 December hii ni Saturday, kabla mambo yote usiku huo, kabla kesha iendelee sana, utakuwa na ibada ya shukurani. Na mimi sisemi ibada ya shukurani ukuje ulale huko ukiomba tukirudisha shukurani. Bana, unielewe. Unielewe mtu wa Mungu. I'm a spiritual man. Mimi mtu wa roho. Mimi niko na roho. Unielewe vizuri. Mzee wa kanisa yangu Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, haswa hapa headquarter. Kwingine watajipanga. Niko na wachungaji wengi. Kwingine wajipange na njia zao, sababu kila mchungaji unenewa na Mungu. Tunawaachiliaga, tunawaacha waende kivyao wakaombe mtu anenewe. Kwa hivyo wako na right za kufanya venye Mungu anataka wafanye, na ni sababu ndivyo kuko. Na nataka kusema hivi hapa headquarters Githurai, hapa Dagamatua, hapa Dagamatu Mwihoko Ward, nasema washirika wote wa hapo waambiane hivyo 31st December hii, kabla tuvuke mwaka, hiyo Saturday usiku nitaanzia na ibada ya shukurani. Kwa hivyo watu wabebe mali, watu wabebe bahasha, watu wabebe shukurani zao, tutashukuru Mungu. Mimi sijui ingine, I know Mungu wetu ni Mungu wa ibada. Kitabu ukisoma nasema ama Mungu alimwambia Musa na akampa hekima. Kama Musa akamwambia Firauni. Firauni alikuwa anataka waondoke Misri bila kitu, wabebe tu watoto na bibi, lakini waache ng'ombe na mbuzi na utajiri. Musa akakuwa mwerevu. Musa akakuwa mwerevu. Mtumishi wa Mungu lazima uerevuke. Mtumishi wa Mungu utaifanya watu wako waishi na shida, ukizidi ukisema hawana pesa, ati sijui wako chini, utawanyimisha mvua, utafanya yana njaa kali sana. Next year ukitaka njaa kubwa na ukitaka kuandamwa na njaa, sisi Sunday tunaenda tarehe 25th. Sitaki kujua mimi tarehe 25th December hii, hii December tuko tarehe 25th. Najua ni Sunday, watu wengi wanaita na njia nyingi hivyo ikio na hivyo iko, lakini nataka kusema hivi, ni hiyo tarehe na ndio tutapanda kwetu kanisani. Ndio tutapanda kwetu kanisani. Tutaleta mbegu zetu pale, tutapanda kwa Jehova. Yaani mimi siwezi kubali kwenda kutabiria mwaka mpya bure. Mwaka ukiutabiria mikono mitupu, shauri yako. Mwaka lazima ununue. You have to buy the year. Mwaka lazima ununue, ushike uwe wako na utabirie mwaka huo wa 2023. Ukae hivi na ukae hivi na uamuru wewe mwenyewe. Otherwise mwaka huwezi unenea bure. Hawezi unenea bure. Ni lazima watu wapande. Tumepanda mashambani mwetu maharagwe, sukuma, mahindi, whatever, mambo mingi tunanyunyishia maji. Hata kiroho, katika ulimwengu wa roho huko hatupandagi lingine. We have to pad money. We have to, lazima tupande pesa. Lazima tupande pesa. Utafute pesa. Na nimesema tena hiyo ni 25 December. Hii Sunday tunaenda kuna kupanda. Hiyo Sunday kuna kupanda mbegu. Tuweze kuitabiria na mwaka mpya. Tukiingia kesha kuruka mwaka, hakuna mambo ingine na sarakazi, hapana. Ni kwenda kutabiria mwaka mpya kulingana na venye umempandia. Hautavuna jeje hujapanda. Hautavuna. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu ni sababu ya upendo wake mwingi, na tunafurahisha madhabahu. Tunainua Jehova sana. Ni kupitia madhabahu, kuinua madhabahu, Mungu anafanya kazi.
Unapojua siri ni kuinua madhabahu, wewe na shetani sasa hakuna mahali mtapatana tena. Hata hii kuogopa sana pamoja na watu wake. Yaani tena tupate tarehe 25 December, hii ni Sunday inakuja. Tuko atakuwa na lingine kanisani kwetu, ni kuongea hiyo mambo na umuhimu wa hiyo mambo na kupenda na kupanda kwetu kanisani. Hii ni kwa hivyo, ani nasema yule mama Msunemu. Ule mama Msunemu kama unajua, aliona mtu wa Mungu tu anapita pita pale, akamuona anapita pita pale kila saa, kila dakika. Maana nasema akaamua kumshurutisha aje ale kwake. Kumshurutisha aje ale kwake. Alikula kwa muda, alafu mama akaona pia na macho ya kiroho na pia mwili. Huyu ni mtu mtakatifu wa Jehova, mtu mtakatifu. Na nataka niambie wachungaji hivi, wachungaji tafadhali, utakatifu utafanya maisha iendelee. Utakatifu utakutetea. Stay righteous my friend. Mimi nimeona utakatifu ukitetea mtu. Myself in my life, I have seen that. Utakatifu ukitetea mtu. Yaani nimeona utakatifu ukitetea mtu maishani. Na nimeona pia kutokuwa mtakatifu kama mchungaji utaisha. Utaisha, utakuwa na maisha mabaya. Yaani na mimi ni mshuhuda hapo, nimefika kama Reverend Simon Njoroge, nimejionea we mchungaji anaweza potoka, anaweza kuwa na maisha mabaya, ama anaweza jiekelea mdhambi na mambo kufanya tabia mbaya aishe nawe na hajaiona. Mimi nimeshuhudia kivyangu, mimi sitaki kuambiwa. Sitaki kuambiwa. Utakatifu ni mzuri. Utakatifu ni mzuri. Ukijiwekelea mambo ingine utajua ujui. Utajua ujui mtu wa Mungu. Maandiko inasema ule Elisha alitetewa na utakatifu, alipewa chakula, kaangaliwa kwa muda, finally mama akaambia mzee wake. Hiyo ni Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 ukianza pale ukiteremka. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 ukiteremka. Inasema alipojengewa kanyumba, nyumba ilijengwa, nyumba ilijengwa. Na after all hiyo nyumba ilipojengwa, huo mama finally akaulizwa, uombewe nini kwa Mungu ama kwa mkuu wa majeshi? Inasema akasema mimi niko na kila kitu, niko mtajiri na kana watu wetu. Finally mwisho na wakati akasema ya kwamba huyu mama kenye kiko hajanyonyesha mtoto, naye akaambiwa kupitia venye amefanya huo muda wote kupata kwake, sasa lazima avune. Kaambiwa next year, mwaka ujao, mwakati kama huu, nyakati kama hizi, utakuwa na mtoto kijana mikononi mwako. Hakupewa bure. Nyamba mnapenda deliverance sana, kujeni tu. Karibuni tufanye deliverance, msijali. Nyamba mnataka kuomba mbone, come my friend. Tunajua hiyo. Hiyo tunajua. Enda kwa mitandao yangu, I know to do deliverance. We kuja. Kesha yangu kuja upige makofi ukitaka. Kuja tupige makofi pamoja. Hii ni tunarukisha mwaka tukisema hivi. Unajua tulizoea hapa kulizoelewa. Mimi sitazoea hivyo. Mimi siwezi kubali. I cannot agree. Siwezi kukutabiria mambo najua hutapata. Labda tu ukuje na hiyo upendo ya kutaka tu kutabiriwa, nitakutabiria. Lakini kesa jema ipadie kwanza. Mwaka mwema, mwaka mpya mwema upadie. Mtu wa Mungu ununue. Ununue. Enda gharama. Mwaka utakuwa mwema kwako. Mimi nilipata kanisani kwetu last year. Yaani nilipata kitu last year. Tulipata tarehe 14 mwezi wa 11. Yaani na nikaambia watu kabla mwaka uishe tutamuona. Mimi hata sasa ukiniangalia physically in every corner I'm blessed. Hii December huu muda nimepewa mtoto kijana. Na naongeaga hivyo sababu kuna watu hawakutaka nipate mtoto, hawakutaka nipate mtoto. Yaani waling'oa kagu kwa tumbo ya bibi yangu wakati nilikuwa vitani 2018 katikati na 2019 nilikuwa kwa vita kali sana. Na sio vita ilikuwa ati na wachawi wa bali. Na huyu ni muda nikakwambia juzi, jihadhari ile kanisa unaenda na ujihadhari wachungaji sana. Jihadhari wachungaji, jihadhari wachungaji. Wachungaji ni wabaya. Wachungaji huana, wachungaji wanaweza kufanya yeye kiwete, wachungaji wanaweza fanya mambo yote. Kuna mchungaji anaweza penda bibi yako akuue wewe kama mzee. They are there. Ndio nimekuambia Elisha alitetewa na utakatifu. Nyinyi wachungaji ambao mnaisha, Mungu hana haja na nyinyi sababu. Kwa nini ufanye dhambi ukijua? Kwa nini uchukue bibi ya wenyewe ukijua? Kwa nini uue? Ndio sababu maisha yenu Mungu ameikataa. Kutoka uchaguzi nilikwambia na wachungaji watainuliwa kutoka tumalize uchaguzi.
Nikakwambia tutavuka Jordan. Hiyo ni Joshua 1 mstari wa 10. Nikakwambia tutavuka Jordan 10:11 pale Joshua 1:10, eni kitabu ya Joshua. I have to see it, my friend, because haiko mbali na mimi. Na si Mungu atatubariki sana. Kitabu ya Joshua ndio hii, Joshua. Listen here. I told you. Njaa itakuwa na watu wote. Pende usipende. 1:10 nasema, 1:10 kitabu ya Yoshua 1:10 nasema, ndipo Yoshua akawaamuru makida wa watu akisema, piteni katika ya matua mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula. Vyakula nikakwambia ni maombi. And we prayed for the country. We prayed for the country. Even now we have peace. Mpaka wale tuko na amani. Why? We prayed. Na mimi pia niliinulia nchi ibada. Ukienda kwa YouTube yangu, utaona kuna mahali kabla uchaguzi, mwezi mmoja kabla uchaguzi, utaona mahali tulichoma nguo. Kuna nguo nilitiza watu, nguo zenye hawavagi, maviatu, mafuruta, zile nguo zimeisha kabisa, zile zimeisha kabisa manyumbani kwa masanduku yao, zile zimewakataa waliponona kama mimi. Mimi kuna wakati nilikuwa na waist ya 30, 31. Sasa niko na waist ya 38 hapo na sina shida, mimi sio mgonjwa, uelewe hivyo. I'm so healthy, my friend. Nakula vyema mimi, nafanya exercise. Mimi natembea miguu, naruka, huwaga narukia Mungu. Nataka kusema namna gani? Akawaamuru fanyeni tayari vyakula. Hao ni makida, ni viongozi wa Israeli waliambia hivyo. Na maana nasema kwa maana baada ya siku tatu mtavuka mto huu wa Jordan ili kuingia na kuimiliki nchi ya wapao Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Listen here. Listen here, my friend. Ya kwamba kuna mambo tunamiliki. This is why lazima tukae tukiinulia Mungu maibada. Na nimekuambia mtu wa Mungu, mimi nimekuwa na mzee mzuri. Be blessed. Sitakutaja jina. Mzee barikiwa. Kwa nini watu wakai wewe? Ai, kwa nini watu wakai wewe mzee? Mimi naombea roho za wengi zifanane na wewe. Mimi niko na roho nyingi kanisani, roho njema, roho ambao zinashika mahubiri kwa haraka. I'm blessed. Niko na roho kadhaa. Ni sio moja ama mbili, lakini niko na roho kadhaa ambao zinazijielewa. In fact wananielewa. Unakuta mchungaji ako na mwito lakini kuna wengine wamemkaribia hataki kumgawa, hawataki impartation anymore. Why? Wanataka tu mambo ya bure. Mambo ya bure. Si tulipata bure, mtu wa Mungu. Unajua kuna mahali inasema mlipewa bure, peaneni bure. Kwa nini hata ukiombewa basi ama ukifanywa deliverance bado shida inarudi? Sikatai tupeane bure, hatuuzagi. Huwezi uziwa uponyaji, huwezi uziwa deliverance, huwezi uziwa mambo, lakini maana inasema sina ukainue maibada ya kushukuru kanisani kwenu. Nini? Enda ukashukuru Jehova. Kama tunapanda shambani, je, kupanda kwa Mungu pia imekuwa shida? Unajua kuna watu wanasema wachungaji tunapenda pesa, tunaitilia mkazo. Why? Tunafanya hivyo sababu bila ibada hutaweza. Mchungaji mahali popote huko, bila ibada hutaweza. You will not be able. Mashida haitatii hiyo tu pepo shida, enda ukipiga duru. Ni vizuri tukemee mapepo na tuiondolee watu. But listen here. Na watu wengine waendagi church. Kuna watu wengine waendagi church, hawana shughuli kuinulia Mungu maibada. Angalia venye masisi ni mingi Kenya. Angalia pikipiki zinaua kuua. Listen here. Pikipiki zinaua kuua. Sasa mnakosa kuinua maibada makanisani, mnakosa kwenda church, nanyi hamkosi ya saduku, mtu wa Mungu. Wengine wanauawa barabarani hivi hivi, tunakuta maajali. Mambo mengine ni tuinue maibada, tutoe mafungu ya 10, tupewe malaika. There is angels from heaven ambao tunapewa atulinde tunapoenda tunaporudi. Mimi nataka kuomba sababu ya siku ya leo, ndiposa iwe njema na iwe ya manufaa. Maana nasema hivyo, tuinue maibada ya shukurani, tuinue maibada ya shukurani. Ile kitanki venye kimeruru lazima tukisimamishe. Lazima tukisimamishe. Njaa ni baya. Njaa ni baya. Wewe unaona venye tumekuwa tukiwika kama Wakenya sababu ya njaa. Mvua inyeshi, sijui miti ilikatwa. Yaani unajua tena hewa ni hewa na hewa hata kama ni nini lazima tuichuge. Yaani kama miti imeikatwa ni sisi tulikata. Kwa hivyo ni sisi tutaumia, sio Mungu.
Kama miti kuna venye lazima ifanye tuwe na mvua na mulikata, sio Mungu alikata. Hapana. Si nyinyi mulikata wa Kenya? Eh? Kama nimesema hivi, kama miti kulingana na sayansi na mambo yake mingi ni mzuri. Na lazima tuheshimu watu. Sababu wamesoma ni watoto wetu. Lakini science kama venye inasemaga miti na hewa kuna venye inaendaga kuna kuwa na mvua. Na mulikata. Ay, my friend. Si tumekata, imekatwa, Kenya imekatwa. Kuna watu hutumia kuni daily. Kwa imekatwa, mimi najua hivyo. Mimi najua miti hukatwa. Hata kama iko mingi miti hukatwa, miti hukatwa. Yeni, naye Mungu akasema siku za mwisho mwishoni kabla nirudi mtajiharibu nyinyi na mtajibanisha na hekima yenu. Hekima pia maneno inasema itaongezeka hekima. Sasa hii hekima ni nyingi ambayo inafanya mpaka Mungu akasirike. Siwende kwa masimu uone kwenye watoto wetu wanaharibikia. Simu, unaona mtoto na simu usiku kwa kitanda, amejifunikia lakini simu iko on. Ako class 8 lakini anaona watu wakifanya mapenzi. Yeni, anaona wakifanya mapenzi. Technology. Nowadays, some people, it is my dress, my choice. Mimi nitajificha kwa Mungu. What? Myself and my family, we shall hide in God. Mimi kwangu kuna kaka kama Jehova. Kwangu kuna kaka kama Jehova. Kwangu bibi, watoto. Ah, kabisa. Mimi nakemeaga, mimi naongeaga kwangu. Eh, kabisa. Kabisa. I want God in my life. Kama wakati wa Elijah, in case kiumane, hapo unaona taki venye miruru tutaomba. Ah, we shall pray. Lakini nimekuambia hivi, usijifiche kwa mwili, jifiche ndani ya roho. Jifiche ndani ya roho, mtu wa Mungu. Hautapata njaa, hautapata kiu. Kwanza ni nyama na mkate. My friend, nyama na mkate. Bread and meat. Where you see meat, there is milk. Where you see meat, there is a lot. There is soup of bones to make your body well and spiritually well. Pamoja na kushukuru, kwa hiyo tushukuru Mungu hii December kabla ishe. We have to thank God. Na nimesema washirika wangu, hapa utasikia hiyo mahubiri, tumia wengine. Waambie wasikilize hiyo ya asubuhi ya leo. Wajiandae kwa maibada. Ni mingi sana. Ni mingi sana. Leo tuko kwa ushirika pia mchana. Leo ni Tuesday saa 8 tuko kwa ushirika. Nitawakumbusha pia. Na Mungu atakuwa mwema na mwaminifu. Haja zenu na zijulikane na watu na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hivyo haja zetu tukae tukizieleza Mungu. You have to pray for the country, for the journey, for the whatever, for the sick people. You have to pray this morning. Oh, maana inasema kwamba ipitao akili zote. Kwa hivyo na haja zenu zijulikane na Mungu. 7 inasema na amani ya Mungu ipitao akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Eni, hiyo ni kusema ati nao akili ipitao, okay. Na amani ipitao akili zote. Kwa hivyo ni kusema ile amani ambayo inatokana na Jehova. Unajua mtu wa Mungu, amani ni ya njia nyingi. Amani ni ya so many kinds. Yaani, lakini kuna amani ipitao akili zote. Kuna amani ya Jehova. Kuna amani inatokana na Yesu Kristo mwenyewe through the Holy Spirit. Amani. Unajua amani ni mingi. Kuna amani ambayo unakutaka iko na mtu wakati ako na mali nyingi. Kuna mtu akiwa na 10,000 ako na amani mpaka ishe. Na listen here. Kuna mtu akiwa na 10,000 atapata kiamani kingine, lakini ikiisha hiyo amani hana tena. Hiyo ni imani ya mali. Hiyo ni amani ambayo inaletwa na mali. Hiyo ni amani inaletwa na mali. Kuna mtu mwingine yani hata na anapopata ile amani hakuji kanisa. Kuna mtu akiwa na 10,000 hakuji kanisa. 5,000 hakuji. Ako na shughuli nyingi. Ako na amani mpaka yenye imemsumbua mpaka ati Mungu sasa. Kuna amani ya mali, kuna amani ambayo inapeanagwa na watu kama vijana na wasichana. Mtu anasikia ameambiwa "I love you", like whatever, like usimoki, like chipo, like bajia.
Mtu anapata amani hiyo, hajui inamletea mambo na inamjui hiyo si hajui inamletea shida. Siku hizi naona tusichana kwa barabara, tusichana wherever you are, tusichana tudogo twa class 8, 7, form 2, form 1 pale, wengine college na ndio wako wadogo. Upendo tusikatai upendo, lakini hiyo roho mbaya ya pepo ishindwe in Jesus name. Sponsoring mnatufanya tuwe na aibu nyingi sana. Unakuta msichana akikaa maisha mazuri afanye harusi kama zenye tulifanya za baraka. Unakuta tu kanaabua maneno hivi, ati kana kakona tu maneno. Unakuta kwa barabara siku hizi sijui kumeharibika. Siku hizi kumeharibika. Ni sababu jua inawaka wakati mwingine. Hii unakuta kumeharibika. Unakuta kwa barabara mtu amevaa venye anataka. Na wengine ni wachungaji, wachungaji please. Wachungaji please. Tuangalie makanisa yetu, mavalio, angalia nguo. Sijui ama utakaa kama mimi wewe, lakini sijui utafanya nini, lakini mavalio. Unakuta mama anavaa skati kwa juu ya magoti kabisa, kwa amekaa chini anaonyesha mambo hujaiona, mpaka anaonyesha watoto. Mama ambao umeolewa, si uolewe kabisa. Olewa. Sisemi wote, lakini kuna wao. Mimi naona kwa njia. Mpaka wengine hapa area niko wanavaa baika mchana, baika nyeusi. Unaona kibaika kabisa. Baika kabisa. Kumeharibika. Nimesema hivi, nitajificha kwa Yesu. Nitajificha kwa Yesu asubuhi ya leo.